Alafu tunaweza tukaona ni kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida. Amen. Tunashukuru kwenye Sunday School inaenda pamoja na ujumbe nitakaohubiri leo kwamba Mungu anawaita watu wenye bidii ya kazi, na kama utakuwa na bidii ya kazi alafu ufanikiwi, kuna anayezuia kazi yako isifanikiwe. Sasa natakiwa kukamatwa huyo asiendelee kuleta uharibifu kwenye kazi yako. Na kama hufanyi kazi yoyote huwezi kufanikiwa. Ndio kawaida na kanuni kwamba kama mtu hafanyi kazi yoyote, ametulia tu duniani, hawezi kufanikiwa kwenye maisha yake, kwa sababu hakuna mafanikio yoyote anaweza yakaja bila kazi. Ndio maana Biblia inasema Yesu alipokuwa anawachagua mitume, aliwachagua watu wenye sifa za kazi. Maana anajua kwamba hao watu wenye bidii za kazi hao nikiwaleta kwenye kazi yangu ya ufalme hawatakuwa goigoi. Amen. Haleluya. Aliwakuta na kazi zao alafu akawaita wamtumikie. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia anasema kwamba Mungu Yesu mwenyewe alimwambia Petro kwamba wewe ulikuwa ni mvuvi, sasa utakuwa mvuvi wa watu. Utakuwa mvuvi tena wa samaki. Utakuwa yani nitakubadilishia huduma yako. Utakuwa mvuvi wa watu sasa. Amen. Bidii ile ile anaileta huku. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ujumbe tunaofundisha leo ni kwamba Mungu atusaidie kutimiza agizo hili kubwa la muhimu sana. Nimeona moyo wangu unasukumwa kulisema jambo hili kwa kanisa, na kama tutalifaulu jambo hili, tutakuwa na kanisa lenye furaha, shangwe isiyo ya kawaida, na tutakwenda kuwa na uhakika kwamba sasa tuna Mungu aliye hai. Maana nilifundishwa siku moja tukiwa kwenye semina moja, inasema kwamba Mungu hudhihirisha, yeye Mungu huthibitisha neno lake. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunapokuwa tumeokoka, Mungu anakuwa anathibitisha neno lake ndani mwetu. Lazima uthibitisho uwepo kwamba sisi tumeokoka. Mungu atakutumia kwa namna ya pekee kuthibitisha. Sasa uthibitisho wake ni kwamba ni lazima mabadiliko yaonekane kwa mtu aliyeokoka.